Assalamu alaikum mtazamaji wa Shutikali TV. Ramadhan Karim mtazamaji wa Shutikali TV. Hii ni Extra Minutes, kipindi ambacho kinakujia ndani ya channel ya Shutikali TV. Na kipindi hiki kipo kwa ajili ya kukuhabarisha wewe mtazamaji wetu, mchezaji mmoja mmoja ni ametoka wapi, amezaliwa mwaka gani, amefanya nini katika timu alizopita, lakini na mpaka sasa timu aliyopo anaendelea kufanya nini. Matukio mengi mengi yaliyomkuta mchezaji huyo utayasikia kutoka hapa Shutikali TV. Kumbuka hii ni Extra Minutes. Na leo kwenye Extra Minutes ya Shutikali TV tuko naye Joash Achieng Onyango. Huyu ni mchezaji anayekipiga katika klabu ya Simba sasa hivi. Lakini ni nani Joash Onyango? Joash Onyango amezaliwa Januari 31 mwaka 1993 huko nchini Kenya, akiwa ni mchezaji wa taifa hilo Harambee Stars. Onyango kabla ya kutimukia Simba Sports Club ya nchini Tanzania amewahi kupita katika klabu ya Western Stima mwaka 2015 hadi 2016, lakini pia ameichezea Gor Mahia ya Kenya msimu wa mwaka 2017 hadi mwaka 2019. Akaibuka mchezaji bora wa msimu wa 2018 2019 katika ligi kuu nchini Kenya. Lakini Onyango pia amecheza ligi moja na Farouk Shikalo, golikipa wa klabu ya Yanga. Ilipofika mwaka 2020, Joash Onyango alisajiliwa na klabu ya Simba ya nchini Tanzania, ambako mpaka sasa anakipiga katika klabu hiyo akiwa katika nafasi ya beki. Wakati anatua katika klabu ya Simba nchini Tanzania, watu wengi walimbeza sana Joash Onyango kwa kumuita majina tofauti tofauti kutokana na maumbile yake jinsi yalivyo. Jina mojawapo watu waliweza kumuita Babu Onyango. Hii ni kutokana na maumbile yake Onyango jinsi yalivyo.
Mi kitu huwa naamini mara mingi kwa football, hakuna mtu ako na mguu tatu. Pia wewe ukitaka kung'ara lazima pia ung'ang'ane na wale wachezaji wazuri. So pia mi nilikuwa nataka nijipime kwa wachezaji pia wametoka kucheza huko na Bayern Munich. Pia mi nijipime nione niko wapi. Mashabiki wa Simba wanataka sana. Yeah, alafu kitu moja mi pia naweza taka kuwaambia waendelee hivyo kutusupport, alafu pia sisi watupatie moral na tutaendelea kubambana nao kabisa.
Utakuja kuweka zile ndevu zako nyeupe.
Karibu, karibu, nadhani tu mechi tatu hapa alafu nitakuwa nimezirudisha. Alafu sasa nikuwe babu kabisa.
Unataka kuwa babu. Kutuma salamu kwa Utopolo.
Kwa wajukuu wangu Utopolo nawatumia salamu.
Lakini yeye mwenyewe aliweza kutudhihirishia kuwa yeye ni kisiki chenye umri wa miaka 28 tu, kwani anapokuwa katika uwanja humfanya mpinzani wake kutoka akiwa ameinamisha kichwa chini kwa kile ambacho anakifanya. Lakini pia ametuhakikishia kuwa anao uwezo wa kumpa likizo Serge Pascal Wawa ambaye pia yeye ni beki wa klabu hiyo. Ikumbukwe Joash Onyango ndiye aliyeweza kuinusuru klabu yake ya Simba na fedheha kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao wa jadi Yanga Sports Club baada ya kufunga goli la kusawazisha dakika ya 84 akimalizia kona ya Luis Jose Miquissone baada ya Yanga Sports Club kufunga goli la kuongoza dakika ya 31 lililofungwa na Michael Sarpong. Huyu ni Joash Onyango. Joash Onyango nyota yake imeonekana kung'ara sana kwenye mashindano ya klabu bingwa, kwani ameweza kuingia pia kwenye vikosi bora vya klabu bingwa barani Afrika. Joash Onyango pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameifanikisha Simba Sports Club kuingia hatua ya robo finali kwenye mashindano ya Champions League, na sasa hivi Simba wametinga hatua ya robo finali. Kuna baadhi pia wachezaji wa Simba wameweza kuingia katika vikosi bora vya Champions League akiwemo Chama Clatous, lakini pia Luis Jose Miquissone pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Hawa ni wachezaji ambao wameweza kuiwakilisha vyema klabu ya Simba, kwani sio jambo dogo sana mchezaji kuingia kwenye orodha ya wachezaji bora kwenye Champions League. Hata hivyo, baadhi ya waandishi wameweza kumchambua Joash Onyango katika engo tofauti tofauti kwa namna wanavyomwelewa wao. Hapa nina nukuu.
Joash Onyango, na utusamehe dhambi zetu, kwani sisi ndivyo tulivyo. Hii ni baada ya baadhi ya Watanzania kumkebehi, kumpachika Joash Onyango majina tofauti tofauti bila kugundua uwezo wake anapokuwa kiwanjani. Kwa miaka 27, baba wa taifa la Pitso Mosimane na Senzo Mbatha alifungwa jela kwa kuwatumikia watu wa kusini mwa Afrika. Ndiyo hapa namzungumzia Nelson Mandela, the freedom fighter. Licha ya kuwapigania watu wake, wapo waliomsaliti kwa kuwa wazungu hawakumpenda, hawakuipenda haiba yake, wakamtesa na kumdhihaki. Baada ya miaka 27 Mandela aliachiwa huru. Kilichofuata ni historia tu. Wacha niongee naye Joash mwana wa Onyango. Bila shaka mizimu ya Western Stima pale kwenye kumbukumbu ya Mzee Moi inacheua biriani ulilowalisha mwaka 2016. Ulijenga ukuta wako kisha dimba lote la Bukhungu likawa kivulini. Hakika mashemeji dabi imekumisi pale Nairobi, Kenya. Sina shaka watu wa Nakuru, Kisumu na Mombasa wanakumbuka jasho lako ukiwa kwenye jezi ya kijani na nyeupe na ile ya taifa lako. Ulimwaga maji ya mwilini kwa ajili yao. Wanakumisi sana watu wa Gor Mahia tangu ungane nao mwaka 2017 mpaka mwaka 2019. Joash, sisi ndivyo tulivyo, sio mbaya ukatusamehe. Mwandishi mmoja barani Ulaya, Bi Margaret Lee Rambeck, aliandika kitabu kiitwacho A Hungry Man Dreams, ndoto za mtu mwenye njaa. Kuna mstari alisema kwamba kuomba msamaha ni manukato mazuri, inaweza kubadilisha ubaya kabisa kuwa zawadi ya neema. Ndiyo Joash, tusamehe sisi tuliyokukebehi kwa majina machafu na kukupa miaka isiyo yako. Yamkini tulifahamu hata umri wa Zlatan Ibrahimovic pale AC Milan. Yes Joash, hakika umetuaminisha ujinga wetu, si Waarabu si wa Kongo, wote umewazuia kwa miguu na utosi. Leo hii wawa kama yupo likizo vile. Tusamehe Joash, hata baba yetu Mandela alisema kusamehe kuna kuweka huru na ni silaha yenye nguvu zaidi. Ewe mwana wa Chieng, endelea kumpa kitanda na gazeti Ea Manula pale golini. Endelea kulinda ngome kongwe ya wana Lunyasi, endelea kukaa kwenye kiti cha enzi baba. Lakini kwa taarifa zilizopo kwenye mitandao ya kijamii pamoja na peji tofauti tofauti za michezo ni kuongeza mkataba kwa mchezaji wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na John Raphael Bocco. Bocco akiongeza mkataba wa miaka 3, lakini pia Tshabalala akiongeza mkataba wa miaka 3. Inaonekana hawapo sana Simba. Lakini kwa upande wa Tshabalala kulikuwa na minong'ono mingi sana kwamba ataenda Yanga, atasaini Yanga, lakini hatimaye Simba jana wameweza kuonyesha wazi kwamba mchezaji huyo ni wao na amesaini mkataba wa miaka 3 kuendelea kuitumikia klabu hiyo ndani ya Extra Minutes ya Shutikali TV. Lakini nyuma ya kamera amesimama vyema Atibu, mimi mwenyewe napenda kumuita Mr. Shutikali. Salute kwako. Hii ilikuwa ni Extra Minutes ya Shutikali TV. Cha kufanya endelea kuitazama Shutikali TV kwa story tofauti tofauti za michezo. Ulikuwa nami Zaina Muhammad.